Fedha inaombwa, manake ni fedha ambazo zinaingia mifukoni kwa watu kwa intention hiyo, na ni matumizi mabaya ya fedha za serikali. Lakini pia tukaangalia usalama wa kule kwenye tenki. Ile tenki ni muhimu sana. Tumeenda, yani kufuli iliyowekwa mheshimiwa ni hii. Kwa maana yake kufuli hii usalama unakuwa ni mdogo. Ile ni sawa sawa na strong room kwa ofisini. Inapigwa drill vizuri na kufuli nzito kwa ajili ya usalama wa maji. Hivyo mheshimiwa, kwa hayo ambayo tumeyaona, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 hazitoweza kufungua mradi huu. Lakini pia injinia hakikisha kwamba maji yanakuwa yana ubora kwa ajili ya kupata yale mambo ambayo umeelekezwa kwenye vipimo. Hivyo mheshimiwa, tunaomba tukukabidhi Mheshimiwa Afisa TAKUKURU. Afisa TAKUKURU, Mheshimiwa DC, samahani, tutakuomba hizi taarifa ili umkabidhi afisa TAKUKURU ili uweze kufanyia kazi. Sisi tumekuja muda mchache, tumeona hayo ambayo tumeyataja. Jaribu kuingia ndani zaidi uweze kuchimba na kuona tofauti nyingine ambazo zimejitokeza. Tunatoa muda wiki 3 popote tulipo, tunaomba tupate majawabu. Ikumbuke kwamba Mwenge wa Uhuru haumuonei mtu, unafanya haki kusimamia fedha za serikali kuu pamoja na za wahisani ili kuhakikisha zinatumika vilivyo.